Ndugu wananchi, jambo la tatu ninalotaka kuzungumzia ni hali ya usalama nchini. Kwa jumla hali ya usalama ni nzuri. Hata hivyo kuna matukio mawili, kuna matukio ya kiusalama ambayo ningependa kuyazungumzia. La kwanza ni mashambulizi yenye sifa za ujambazi na mwelekeo wa kigaidi. Na la pili ni la mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Ndugu zangu, katika kipindi cha miezi 12 hivi kumekuwepo na matukio ya watu kuvamia vituo vya polisi, wengine wanachoma moto vituo hivyo, wengine wanapora na silaha. Pia kumekuwepo na matukio ya kushambuliwa polisi walio kwenye doria, wengine wanaporwa na silaha zao. Vituo vya polisi vilivyovamiwa na silaha kuporwa ni vya Newala mkoani Mtwara ambapo silaha 3 ziliporwa, Ikwiriri wilaya ya Rufiji silaha 7, Kimanzichana wilaya ya Mkuranga silaha 5, zilikuwepo 2 za polisi SMG na 3 shotgun za waya za raia ambao walikwenda kuzihifadhi pale, na Ushirombo wilaya ya Bukombe ambako silaha 18 ziliporwa. Pugu Machinjioni na Tanga, askari waliokuwa katika shughuli za ulinzi na doria walishambuliwa na kuporwa silaha. Tanga silaha 2 na pale Pugu Machinjioni silaha 1. Kule Songea kulikuwepo na matukio mawili ya polisi kushambuliwa, lakini silaha hazikuporwa. Bahati mbaya, ndugu zangu, vijana wetu 7 wa jeshi la polisi walipoteza maisha katika matukio hayo. Newala alikufa mmoja, alifariki mmoja, Kimanzichana mmoja, Ikwiriri wawili na Ushirombo watatu. Lakini wapo polisi kadhaa waliopata majeraha ya namna mbalimbali katika mashambulizi haya. Wananchi, silaha zote 18 zilizopewa Ushirombo zimepatikana na watu 10 wanaotuhumiwa kuhusika na uhalifu huo wamekamatwa. Katika tukio la Tanga, silaha moja kati ya 2 zilizoporwa imepatikana. Watuhumiwa 7 wametiwa mbaroni. 4 kati yao ni wale waliokuwa wamejificha katika mapango ya Kiomoni katika kitongoji cha Karasha Mikocheni kilichoko kijiji cha Mzizima. Tayari watu 4 wanaotuhumiwa kuhusika na tukio la Ikwiriri wamekamatwa. Polisi wanaendelea na upelelezi kuwapata watu wengine na zile silaha 7 zilizoporwa hapo kituoni. Kwa tukio la Newala silaha zote 3 zimepatikana, lakini pia wakapata na bastola nyingine ya mhusika. Kwa hiyo walipata silaha 4, 3 ni zile za polisi, lakini ya 4 ni ile ya yule ambaye anashukiwa kuhusika na watu wawili wametiwa nguvuni kuhusika na tukio lile la Newala. Hali kadhalika upelelezi unaendelea kuzipata silaha zilizoporwa ambazo hazijapatikana mpaka sasa, yaani ile moja ya Kimanzichana, ile moja ya Pugu na ile moja ya Tanga. Ndugu wananchi, matukio haya yana sura mbili. Yana sura ya ujambazi, lakini pia baadhi yake yana dalili za ugaidi. Vyombo vyetu vya usalama vinaendelea kufanyia kazi ya uchambuzi kwa kila tukio ili walipe nafasi yake stahiki. Napenda kutumia nafasi hii kutoa pongezi za dhati kwa jeshi la polisi wakishirikiana na jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania na vyombo vingine vya usalama kwa kazi kubwa na nzuri waifanyayo kupambana na uhalifu huu hapa nchini. Mafanikio tunayaona kama nilivyoeleza na kama tulivyokuwa tunasoma hivi karibuni kule Tanga, ambao kwa kweli ni matunda ya ushirikiano huo. Hata hivyo, nimewataka bado waendelee kuwasaka, kushirikiana, kuwasaka waovu hao popote walipo mpaka wapatikane, ili wafikishwe mahakamani, lakini pia kuzirejesha mikononi mwa polisi silaha zote zilizoporwa. Nawaomba wananchi wenzangu wote kushirikiana kwa karibu sana na vyombo vya usalama hususan jeshi la polisi ili tuweze kupata mafanikio zaidi dhidi ya uhalifu huu na uhalifu mwingineo. Nawaomba mfanye mambo mawili. Kwanza, toeni taarifa polisi mnapozipata habari za vitendo au nyendo, vitendo viovu au nyendo za watu waovu wanaokusudia kufanya uhalifu au taarifa za wale waliokwisha fanya uhalifu. Pili, naomba watu waache kushabikia watu hawa waovu wala kueneza taarifa zao potofu kwenye mitandao ya jamii. Badala yake tutumie mitandao ya jamii kuponda fikra zao potofu, fikra zao hasi na vitendo vyao viovu, pamoja na kuwafichua wao na mambo yao mabaya wayafanyayo. Napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza wananchi wote walioweza kutoa taarifa zilizowezesha kuzuia uhalifu usifanyike au zilizowezesha kutiwa mbaroni kwa watuhumiwa na vitendo vya ujambazi na ugaidi.